Habari na hujambo mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Karibu sana tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali ambayo yanajiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Na leo nakusogezea habari inayomhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, wa kanda ya Kaskazini anayefahamika kwa jina la Godbless Lema, ambapo Mheshimiwa Godbless Lema amewanyoshea vidole viongozi wa dini kuhusu haki. Na ikumbukwe Mheshimiwa Godbless Lema mara tu baada ya kurejea nchini Tanzania kutokea nchini Canada ambako alikuwa akiishi huko uhamishoni, baada ya kutokea hali ya sintofahamu yeye na serikali yake ya awamu iliyopita, akakimbilia huko nchini Canada, lakini siku aliyorejea nchini Tanzania na kupata mapokezi makubwa na wakazi wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Godbless Lema hakusita kuwanyoshea kidole viongozi wa dini pale pale uwanjani na kuwasema wazi kwamba nitadili nao hawa viongozi wa dini, kwa sababu yeye anadai kuwa hata matatizo mengi ambayo yamekuwa yakikumba jamii mengi yanasababishwa na viongozi wa dini kutokutimiza wajibu wao. Na ikumbukwe siku hiyo ya mkutano alimnyoshea kidole nabii mkuu Joe Devi na kutoa shutuma mbalimbali ambazo zilikuwa zikimuhusu nabii mkuu huyo. Lakini leo hii Mheshimiwa Godbless Lema ambaye pia amewahi kuwa mbunge wa zamani wa Arusha mjini kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, Mheshimiwa Godbless Lema amedai kuwa viongozi wa dini hawatimizi wajibu wao ipasavyo. Na hapa anasema hivi: kukosekana kwa haki kwa wananchi kumechangiwa na baadhi ya viongozi wa dini kushindwa kutekeleza majukumu yao ya kuisaidia jamii kupata amani kwa wakati. Lema pia amesema viongozi hao wana wajibu wa kuisaidia serikali kwenye utekelezaji wa majukumu ya kuwaletea wananchi maendeleo kwa kuanzisha miradi yenye tija na isiyo na madhara. Umeona? Lakini pia Mheshimiwa Godbless Lema akaendelea kwa kusema hivi, umeona? Taasisi hizo zilipaswa kuwa mstari wa mbele, aina na maisha taasisi za kidini zilipaswa kuwa mstari wa mbele katika kuhubiri haki na amani ili kumaliza baadhi ya matatizo miongoni mwa jamii yakiwamo kuonewa, kupigwa, unyanyasaji na mporomoko wa maadili katika taifa. Wakati tunakuwa, yani Mheshimiwa Godbless Lema hapa namnukuu, amesema hivi: wakati tunakuwa tuliamini viongozi wa dini wanafanya kazi ya haki sana. Tunavyozidi kuendelea kukua, tunawaona vijana usiku na mchana wanahubiri neno haki, kazi ambazo zilipaswa zifanywe na kanisa na misikiti. Kwa bahati mbaya sana, yako baadhi ya mambo ambayo wananchi wanayalalamikia yangeweza kuamuliwa na taasisi za dini, ingekuwa kazi ya Mungu inafanywa ipasavyo. Anaendelea Mheshimiwa Godbless Lema kusema, leo hali ni mbaya sana. Hakuna kabila lenye kiu na linatafuta maendeleo kama Wachaga, lakini hakuna kabila linalorudi nyuma katika maadili kama Wachaga. Hii inaonyesha jinsi ambavyo hali ni mbaya na jitihada za haraka zinapaswa kuchukuliwa ili kunusuru hali hiyo, alisema Mheshimiwa Godbless Lema. Akizungumzia suala la wananchi kukataa kufungiwa mita za maji, umeona, Lema alishauri Wizara ya Maji kuhakikisha inakuja na mbinu mpya ya kuhakikisha hawachaji gharama za maji wananchi hao, badala yake wawekee mkakati wa upandaji wa miti katika kila familia na kuwa utaratibu na kuweka utaratibu wa kukagua. Na nukuu tena, wakati umefika wizara na wataalamu wake kuja na mbinu mbadala ya kuhakikisha wanahamasisha wananchi wote waishio chini ya mlima Kilimanjaro, hasa katika maeneo ya vyanzo vya maji, kuotesha miti zaidi ya 100 kila familia na kutunza. Hii ingesaidia kuboresha uoto wa asili na kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoendelea hivi sasa. Kwa kufanya hivyo kutasaidia wananchi kuwa walinzi wa vyanzo vya maji pamoja na kutunza mazingira. Pia migogoro ya uharibifu wa miundombinu haitakuwepo, amesema Mheshimiwa Godbless Lema. Umeona? Lakini pia kuna mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema BAWACHA Grace Kiwelu, naye alisema wananchi wanakabiliwa na matatizo mengi.
Na kutafuta watu wa kuwasemea bungeni ili aweze kutatuliwa kwa wakati na si mwakilishi anayelala bungeni. Aidha, mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro Michael Kilawila aliwataka wana vijana na wananchi ifikapo mwaka 2024 kujitokeza kwa wingi kuingia kwenye nafasi za uongozi ili kuleta mabadiliko. Vijana wa taifa la leo, tunaomba wanawake wakipewa nafasi wana uwezo wa kufanya mabadiliko na maendeleo. Tunaomba wakati unapofika tujitokeze kuchukua fomu na kugombea nafasi, alisema mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Kilimanjaro. Sasa Mheshimiwa Godbless Lema ambaye alikuwa mbunge wa Arusha mjini kwa kupitia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, yani Chadema, tangu aliporejea nchini Tanzania amekuwa akitoa kauli tofauti tofauti ambazo zimekuwa zikiwaibua viongozi tofauti tofauti. Yani kuna kauli Mheshimiwa Godbless Lema anatoa itamuibua kiongozi wa dini, kuna kauli anatoa itamuibua kiongozi wa kisiasa. Mfano, Mheshimiwa Godbless Lema ameshawahi tangu alipowasili nchini Tanzania amewahi kutoa kauli ambayo ilimuibua Nabii Mkuu George Devi, ambapo Mheshimiwa Godbless Lema alisema kwamba kuna viongozi wa dini ni chawa wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia akasema kuna viongozi wa dini alisema kuna viongozi wa dini wanaishi nyumba nzuri kuliko makanisa yao. Hapa pia akiwa amekuwa akimlenga Mheshimiwa Nabii Mkuu George Devi, ambapo siku chache baadaye George Devi alijitokeza na kumjibu Mheshimiwa Godbless Lema, umeona, kwa sababu yeye Mheshimiwa Nabii Mkuu George Devi akatolea maelezo kuwa yeye ametoa misaada kwa machinga na watu tofauti tofauti, kama tu ni msaada na kuwasaidia, lakini anashangaa Mheshimiwa Godbless Lema anajitokeza kumjibu. Lakini pia jana pia mbunge wa Arusha mjini Mheshimiwa Gambo, sawa, alikuwa akizindua ofisi na vitu kama vitu vingine vingine, lakini katika moja ya maneno ambayo alishasema ni kwamba kuna watu wanamkwamisha, lakini pia akamkaribisha Mheshimiwa Godbless Lema waje wafanye siasa za kistaarabu zenye lengo la kuwaletea maendeleo wakazi wa Arusha mjini na Watanzania kwa ujumla. Lakini pia nikukumbushe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Setu TV, tangu Mheshimiwa Godbless Lema aliporejea nchini Tanzania kutokea Canada ambako alikuwa akiishi uhamishoni huko, ameibua mambo tofauti tofauti ambapo yamekuwa yakiteka vichwa vingi vya habari na kuteka watu wengi na kufanya ajadiliwe zaidi katika social medias kwa zile kauli zake ambazo amekuwa akizitoa. Umeona, mfano Mheshimiwa Godbless Lema alitoa kauli ya kuwasema bodaboda kuwa bodaboda ni umaskini, bodaboda ni kazi ya laana, kitu ambacho kiliwaibua watu wengi na kudai kuwa na kumtaka Mheshimiwa Godbless Lema afute kauli yake na awaombe radhi bodaboda. Bodaboda wenyewe wanadai kuwa ni kazi rasmi na bodaboda ni ajira, lakini Mheshimiwa Godbless Lema amekuwa akija na ushahidi, yani niseme labda amekuwa akija na vidhibiti ambavyo vimekuwa vikiwaonyesha viongozi wa chama hususan Chama cha Mapinduzi wakisema bodaboda vibaya miaka ya nyuma. Mfano hapa kuna posti Mheshimiwa Godbless Lema ameiposti kwenye ukurasa wake wa Twitter, ambapo kama anasema hivi, hii ilikuwa ni tarehe 28 Machi, aliposti akisema hivi, hapa anamlenga Job Yustino Ndugai, umeona, na hii ni baada ya gazeti la Nipashe kuandika kichwa cha habari kisemacho hivi: Ndugai amvaa Lema, ni kuhusu kauli yake ya bodaboda, asimulia alivyopitia maisha magumu. Umeona? Lema akaja na posti ambayo ni ya nafikiri ni ya mwaka mmoja nyuma, wakati bado Job Ndugai akiwa bado speaker. Hii ilikuwa ni habari ya imeandikwa na Mwananchi. Sawa? Mwananchi Publishers, ya. Imeandikwa hivi: Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amewaonya baadhi ya wabunge kutumia usafiri wa bodaboda kwenda katika vikao vya bunge mjini Dodoma, kwamba kitendo hicho ni hatari kutokana na usafiri huo kutokuwa salama sana. Umeona? Lakini pia siku moja iliyopita, yaani masaa hata siku moja bado haijafika, Godbless Lema amechapisha hapa habari inayosema hivi, ni kwa Kiingereza, inasema hivi: Tanzania loses over 16 people annually to bodaboda accidents. Umeona? Lema ameandika hapa very sad. Umeona? Haya. Lakini sasa tukirudi kusoma comments za wadau ambapo wadau wengi wameweka comments zao hapa kuhusiana na ambacho amekiandika Mheshimiwa Godbless Lema. Kuna mtu anaitwa Michael Kavisha ameandika hivi: baadhi ya viongozi wa kisiasa walioko kwenye nyadhifa mbalimbali hudharau sana raia, ndio maana wanaweza kutoa matamko ya kejeli na hawafanyi lolote, wanatuchukulia kama karai la zege, maana baada ya ujenzi kwisha hutupwa. Umeona? Kuna mtu anaitwa Kigera Hei Kigera anaandika hivi: Lema, mbona kama unamnyanyapaa mgonjwa? Matatizo ya afya ya akili yanafundishwa kila siku, ina maana usikiagi? Mtu jana akasema huo usafiri si salama, ni hatari, usitumie. Leo anasema ni salama kwa kundi lingine tofauti na lenu. Huoni hapo anajua nyie ni watu na hawa ni miti? Umeona? Kuna mtu anaitwa Elisante anasema, papa, mpe neno la kuondokea huyo. Ulimwambia neno akautema uspika. Anataka aondoke tu, kwani ana faida gani? Umeona? Kuna mtu anaandika Adi ya Kumwanya anasema siasa sio kazi salama, wala sio ajira ya maana, hasa ukiwa mpinzani. Watu hukimbia nchi, wengine wanakuwa walemavu, umaskini unaongezeka, hamna posho za ubunge tena. Acheni kutafuta kura kwa kuangamiza maisha ya wafuasi wenu. Hamna tofauti kati ya kazi ya bodaboda na siasa za upinzani. Unaona? Kwa hiyo watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kwa namna hiyo, wengi wamekuwa wakikubaliana na msimamo wa Godbless Lema kwamba bodaboda sio ajira, lakini mambo yamekuwa mengi. Kwa hiyo nikusihi mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini hasa hapa YouTube. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziweze kuwafikia watu wengi zaidi. Karibuni sana.